Wamama tumenyanyasika sana na maji. Kwa hiyo tunaomba atutoe maji, atutoe ndoo ya maji kichwani. Jamani, tumechoka. Ndio hicho tu tunamuomba.
Siku ya leo namshukuru Mungu kwamba imekuwa ni siku ya furaha sana kwangu kwamba ndoto yangu ya kuwatumikia wananchi kupitia Chama changu cha Mapinduzi inaenda kutimia baada ya kukabidhiwa fomu rasmi ya ugombea wa udiwani kata ya Mwika Kusini. Ni matumaini yangu kwa Mungu wangu yale niliyomwomba na yale ambayo watu wa kata wa Mwika Kusini wanayategemea naenda kuyatimiza kwa uweza wa Mungu. Nimekusudia ndani ya dhamira yangu, nimenuia ndani ya moyo wangu kuwatumikia ndugu zangu kwa kushirikiana na wao kuleta maendeleo yetu, na ninaamini wataniunga mkono. Kwa pamoja tunakwenda kufanya kata yetu ya Mwika Kusini kuwa kata ya mfano wa kuigwa na kata zingine kwa ajili ya maendeleo.
Ndugu yetu John ametutengenezea barabara, tunapeleka ndizi sokoni kwa wakati, na sasa hivi tunaomba atutoe ndoo kichwani.
Maji ni kero, ni kero, sijawahi kuona. Sasa huyu ndugu yetu tuna imani atatupigania, tutapata maji, kwa sababu bila maji hakuna maendeleo, na haya maendeleo hayawezi kuja bila maji. Kwa maana hiyo, kata yetu ya Mwika Kusini kuna vikampuni vimekuja vya ajabu ajabu, vinachimba maji, maji yanakatika, haieleweki, mfuatiliaji hakuna. Kwa hiyo tatizo haya maji ni changamoto. Kwa hiyo tuna imani huyu ndugu yetu atatuletea maji.
Ya, changamoto za awali zilizopo, najua chama chetu na serikali yetu ishafanya kazi, lakini bado tuna changamoto chache kwenye masuala ya afya. Tuna changamoto ya maji kata ya Mwika Kusini. Hii changamoto ya maji ni tatizo kubwa, hilo naomba nilizungumze kwa sauti kubwa. Hiyo ni shida kubwa, ni moja kati ya vipaumbele vyangu, lakini pia masuala ya usalama, lakini pia kuna masuala ya ajira kwa vijana ambao wamekuwa wazuraji na walevi, kuwasaidia waondokane na hiyo hali, lakini pia kuna masuala ya barabara ambayo hayo nilishayaanza kabla ya kutia nia, na nategemea kwamba wakati huu ni wakati mwafaka naenda kutimiza ndoto yangu kuhakikisha kwamba kata yetu barabara zetu zote zinapitika wakati wote, iwe ni mvua iwe ni jua, lakini pia kuhakikisha kwamba swala la maji, kumtua ndoo kichwani mwanamke kama ilivyo sera na kauli mbiu ya mama yetu Samia, naenda kuungana naye kuitimiza.
Tulikuwa na diwani, tulikuwa na mbunge pamoja na diwani waliomaliza muda wao. Kwa kweli sasa hivi tumepata mtiania mzuri. Tumempata John Tarimo ambaye ni mchapakazi akishirikiana na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu tunatambua kabisa Mama Samia Suluhu Hassan amefanya kazi nyingi sana na kazi nzuri mno, mashule, mabarabara.